Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Njombe wameupongeza wakala ya barabara Tanzania TANROADS kwa usimamizi madhubuti wa ujenzi wa barabara ya Itoni Lusitu kwa kiwango cha zege yenye urefu wa kilomita 50 ambayo ni sehemu ya utekelezaji wa ujenzi wa barabara ya Itoni Ludewa hadi Manda yenye urefu sawa na kilomita 211.4. Barabara hiyo ni kiunganishi cha nchi za Malawi na Tanzania upande wa nyanda za juu kusini mwa Tanzania, na ukikamilika utachochea ukuaji wa uchumi ikiwa ni pamoja na kupunguza muda wa usafiri, urahisishaji wa kufanya biashara na kuwezesha wananchi kuchangamana kwa urahisi, kuwezesha kufika kwa urahisi kwenye vivutio vya utalii kwa kiungo kizuri kati ya mgodi wa makaa ya mawe yani Mchuchuma, bandari za Dar es Salaam, Tanga na Mombasa. Pia barabara hii ikikamilika itakuwa kiungo kizuri na barabara za ushoroba wa Makambako hadi Ruvuma. Akizungumza mara baada ya ziara ya kukagua utekelezaji wa ilani ya CCM mkoani Njombe, katibu wa CCM mkoa huo ndugu Julius Peter amempongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara hiyo ambayo inafadhiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Ujenzi na Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS ambao ndio watekelezaji.
Lakini ushukuru kipekee Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameridhia na ambavyo ametoa fedha hizi kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii kutoka hapa Njombe kwa vipande vitatu ambavyo vimegawanyika, na fedha tayari zimeshaingia na wakandarasi wako barabarani. Katika barabara hii kwa kweli tunaona jitihada ambazo zilikuwa zinaendelea licha ya baada ya mvua kubwa kunyesha, ziko hatua ambazo zilisimama kwa wakati kwa sababu ya mvua na ule uharibifu ambao ulikuwa unaendelea. Lakini kwa taarifa ambayo tumeipokea kama Chama cha Mapinduzi, tunaridhika na kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutenga kiasi cha fedha kikubwa hicho ambacho kimekuja kwa ajili ya kufungua barabara. Na barabara hii ikikamilika si tu kwa sababu ya mawasiliano, lakini serikali pia imewekeza kwa kiwango kikubwa kwa maana ya uwekezaji ulioko kule Ludewa, kwa maana Liganga na Mchuchuma, na kiwango ambacho kimetarajiwa kujengwa cha barabara kitaletea wananchi na Watanzania kupata mawasiliano makubwa, lakini kupitia uwekezaji unaoendelea kule.